Chantel, hawa ni watumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wanakuanga baraka, haufai kuwafukuza. Kwa hivyo wacha waingie watupatie neno alafu waondoke.
Mama Chantel, saizi ni usiku jamani.
Baba Chantel, neno tu dakika kidogo, wacha tu waingie watulishe neno la Mungu dakika kidogo tu alafu waende.
Hatukuli. Mchungaji, soma hapo palipana kuanga pameandikwa Daudi alibusu huo msichana.
Moja kwa moja hadi mlango wa 9.
Wa 9.
Wa 9 unasema ya kwamba Vile vile.
Unasema vipi? Ai, leo lazima walai leo.
Eh?
Leo nakwambia leo.
Eh?
Ai, leo na sijifungi leo.
Ay, ay, ay.
Leo ni mimi na yeye. Leo.
Usiogope.
Leo lazima kazoze.
Usiogope.
Nani ogope? Ai, leo nakwambia nimeingia pale Google.
Eh?
Mistari zote.
Eh.
Mistari zote ni aje.
Eh, umeshazicram.
Hello darling, ni aje sweetheart?
Unafanya nini kwetu?
Ai sweetheart, si hata unihug walai. Si hata unihug. Ah, si unihug hata darling.
Hebu toka nipite.
Oh, nacheki, acha hasira, ni nini? Eh? Yaani hizo miaka zote hujai ni trust. Siwezi kufanyia kitu mbaya. Why can't you trust me? Unabehave ni kama uni trust. Unabehave ni kama unijui. Yaani hapo hizo siku zote za nakusalimianga, hujai ni trust hata ukubali kusimama na mimi tuongee hata ni nini?
Mi hakuna mwanaume mi trust. All men are the same.
Ai Chantel, no, all men are not the same. Hiyo ni theory ya wazungu. Wazungu ndio walikuwa mengi na hiyo saying ati all men are the same. Juu wazungu wote hufanana, wote ni weupe. Lakini hapa Afrika we are different. Kuna Afrika weupe, kuna Afrika weusi. So Chantel, give me the chance to prove for you that I'm different from other men. Nipatie chance walai.
Hiyo ni kunichocha unanichocha. All men are the same. Immediately they get whatever they want from you, wanakuacha.
Ah, si mimi. Eh, Chantel, si mimi. Eh. Mimi nakwambia mimi I respect ladies mimi. Ai, mimi siwezi kuachanisha walai. Mimi I really respect ladies. Ile mama yenye nakuanga nayo hainiallow ku disrespect ladies. I respect ladies, siwezi kuachanisha.
That is the same thing my ex-boyfriend told me, and after he got whatever he wanted from me, akaniwacha. I'm not willing to take any risk again. So with all due respect, leave me alone.
Cheki cheki Chantel, hata tujamaliza kuongea, mbona uko na haraka hivyo? Eh? Si nimekwambia nakupenda. I love you. Eh? Chantel nakupenda. Si uniamini tu. Najua Jemo alikuwa heartbreak.
Wasijaribu kutaja Jemo hapa.
Sasa simtaji. Najua Fala alikuwa heartbreak. Eh? So give me the chance to fix the broken pieces of your heart with my sweet love, which is sweet than muthokoi, which is sweet than omena, which is sweet than supu ya kunde. Nipatie chance walai. Eh? Roho yako iko na viraka. Wacha ni fix viraka ziko kwa roho yako na mapenzi yangu. You are too beautiful kutembea na roho iko na mashimo walai. So sa roho ina beat aje? Roho ina beat aje yaki? Eh?
I don't believe that you love me.
Chantel nakupenda. Ah. Ni mara ngapi nimekuambia? Na hadi nushi na nikikupost status lakini hauviewingi. Napenda andikanga ma caption kali kali walai, alafu nakosa kuview. Na hizo ma caption zingekuprove ati nakupenda. Eh?
Kadusko, even if unaniwekanga status, it doesn't give me enough proof that you love me. The same status bado unapostingi umbwa. How am I even supposed to know that you love me?
So Chantel utakusema napenda umbwa? Hivyo ndo unasema napenda umbwa, si ndio?
What I'm trying to say is that I'm trying to outline some of the facts that proves that you don't love me.
Hapana, hiyo si fact Chantel. Mimi ni post umbwa kwa status juu nauzanga machiwani uza maumbwa. Lakini mimi nakupenda. Na kulingana sasa venye naona sasa itabidi nimekuonyesha nakupenda through action. So just tell me anything that you want me to do na nitafanya, ndio mimi nakupenda. I'm ready to do anything huwa mimi nakupenda. Kitu yoyote sasa.
You are willing to do anything.
Kitu yoyote, anything I will do it for you.
Okay, I'm going to give you a dare. And if you do that dare, I'm going to become your girlfriend.
Aha. Walai, sawa sawa, hiyo day ikuje. Hiyo day walai ikuje walai. Kitu yote mimi nitafanya juu yako. Bring it.
Sawa. I dare you kuje kwetu leo usiku wazazi wangu akiwa uniambia I love you mbele yao.
Chantel, hizo ni gani walai? Walai Chantel, hata kama unipendi, hiyo ni dare aina gani?
I thought you are willing to do anything that I dare you to do.
Yes, I'm willing to do anything that you dare me to do, lakini ai, kukuja kwenye wazazi wako wakiwa alafu nikwambie nakupenda. Ai, Chantel pia wewe, umekuja sana. Wewe unajua vizuri babako ni polisi, unataka nipige risasi ya kichwa, si ndio?
Eh? Wanataka ni douche.
If you're not willing to do the dare that I've dared you, then forget about me. Bye.
Cheki, cheki Chantel. Okay, sawa basi nitafanya kenye unataka basi.
Utafanya hivyo?
Nitafanya kenye unataka tu.
Sawa, I wish you all the best. Wazazi wangu wanakuanga home by 6. Bye.
Yaani Chantel ungenidai kitu kingine walai. Hata unideni kaibe kwa bank juu.
No. Bye.
Chantel, cheki.
Ah, Kadusko imejipa, amekubali. Ameingia box.
Jonte sijui udem alizaliwa kumekauka ama ni nini.
Ai.
Udem ako na roho ngumu.
Kwani ameukataa tena?
Bana usikijo.
Ah, we Kadusko na wewe. Sasa du aje eh? Wachana udem. Udem hata anakuwestia time na wasichana huku ni wengi. Tuishie achana eh.
Eh, Jonte hapana, sisi achana eh.
Wasichana huku ni wengi Kadusko.
Hata kama ni wengi, hao ni magaragari ya.
Ah. Sasa utafanyaje?
Udem she's one in a million.
Eh.
Nasikia Jonte. So mi kwanza Jonte nasikia udem amenidea.
Amekudea?
Si ndio ananidea ati niende kwa leo usiku.
Eh.
Nimwambie nampenda mbele ya mamake na babake.
Ai Kadusko hapana. Hiyo ni kujiingiza kwa shida. So unajua tu vizuri babake anakuanga polisi.
Hey, babake ni polisi.
Alafu eh?
Itabidi tu nimeenda. Sasa juu sasa nitafanya nini?
Ai.
Eh, itabidi tu nimeenda Jonte.
Ai hapana.
Najua ni riski lakini niko na plan.
Uko na plan?
Niko na plan.
Plan gani hiyo?
So leo usiku tutafanya hivi.
So unasikia mami? Mi nataka ufocus on your studies na uache na mambo za ma boyfriend. Boyfriend saizi hawatakusaidia. I want you to focus on your studies, okay? Na ukimaliza shule uende campus pia, campus uconcentrate hadi umalize, sawa? Kwa sababu unaona boyfriends hakuna kitu watakusaidia nao, watakuharibia tu maisha, alafu wewe uendelee na shule, unaona? Nani ataumia? Si ni wewe? Kwa hivyo just focus, sawa? Focus kwa sababu mam, sitaki ufanye makosa mimi mamako nilifanya. Niliolewa nikiwa class 2, alafu nikakuza ukiwa class 6. Kwa hivyo sitaki ufanye mistake nilifanya, okay? You just focus, sawa? Ufocus ka Umesikia knock? Ama anyway tuendelee. Sasa ndio nakwambia, we focus. Ni nani anaweza kuwa ametutembelea at this time? Ebu ende uangalie ni nani.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, tu Chantel, ni wewe tu, ni wewe tu, tu Chantel, ni wewe tu, ni wewe tu, tu Chantel, ni wewe tu, ni wewe tu Chantel, ni wewe tu, ni wewe tu
ni wewe ni wewe ni wewe
Chantel.
Bwana.
Niendelee hapo. Niendelee hapo. Chantel. Nini inaendelea hapo? Eh? Chantel. Hebu kaa chini. Unataka nini kwangu nyinyi?
Habari yako kondoo ya Mungu.
Wewe ni kondoo? Eh? Mimi nakaa kondoo?
Hapana, namaanisha kondoo ya Mungu. Hatuna ubaya. Ni venye sisi ni wachungaji na tunaenda tukihubiri kwa kila nyumba. Tukasema tuingie huku tuwape neno.
Sasa hizi masaa ya kuhubiria watu?
Ndugu yangu, injili ya Mungu inaenezwa wakati wowote, mahali popote, saa zozote, Kwa hivyo tunakuomba tu uturuhusu tuingie tukuhubirie.
kwa njia yoyote. Naam.
Wachungaji wa Mungu.
Naam.
Sasa hizi ni usiku sana. So mwende nyumbani mkuje kesho mtuhubirie.
Hakuna haja turudi nyumbani. Si ni mapasta wa usiku sako.
Ndio.
Mapasta wa kutesa kutesa.
Amen.
Ah, Baba Chantel. Hawa ni watumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wanakuanga baraka. Haufai kuwafukuza. Kwa hivyo wacha waingie watupatie neno alafu waondoke.
Mama Chantel, saizi ni usiku jamani.
Baba Chantel, neno tu dakika kidogo, wacha tu waingie watulishe neno la Mungu dakika kidogo tu alafu waende.
Hatukuli. Ni neno tu tunawapatia.
Na hatuwalipishi hata.
Na wapea dakika ngapi?
Dakika 5.
10.
10.
Haya, karibuni mwingie.
Wewe tu Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu,
Ni wewe tu
Bwana, wewe tu, wewe tu,
ni hakuna Mungu
mwingine, haleluya, aliye kama wewe,
hakuna Mungu
mwingine aliye kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Jonathan na huyu ni mtumishi mwenzangu ambaye atasema jina yake baada ya mimi kumaliza kuhubiri.
Haleluya. Manake neno ni muhimu kuliko jina.
Amen.
Haleluya.
Mtumishi wa Mungu, ningependa uketi chini ili niendelee na neno.
Naam, Pastor. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza wakati wowote tunaingia katika neno.
Naam.
Neno la leo tunasoma kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 2. Biblia inasema ya kwamba Daudi alimpenda msichana mmoja kutoka kwenye kijiji cha Jerusalem. Kutoka kwenye kijiji cha wapi?
Jerusalem.
Alipenda wasichana wangapi?
Mmoja.
Mmoja kutoka kwenye kijiji cha Jerusalem.
Haleluya.
Mchungaji mwenzangu, ningependa wewe ukuwe mfano mzuri Daudi.
Naam, Pastor.
Na wewe msichana, ningependa ukuwe msichana ambaye Daudi alimpenda kutoka katika ile kijiji ya Jerusalem.
Nijifanye Daudi.
Nataka wewe mwenyewe ukuwe Daudi na ule msichana akuwe msichana ambaye Daudi alikuwa anampenda kutoka katika ile kijiji ya Jerusalem.
Ni example.
Ni mfano tu ili hao waweze kuelewa neno ya siku ya leo.
Haleluya.
Tafadhali msichana, ningependa ukuje uketi hapa karibu na Daudi ili niweze kuendelea na neno. Nimesema ni msichana ambaye alikuwa mrembo, ndio maana Daudi akampenda, si mamake.
Msichana si mamake.
Nimesema ni msichana mrembo kipusa ambaye Daudi alikuwa anampenda.
Naam.
Tafadhali.
Kwa Biblia kumeandikwa msichana.
Ndiyo. Kuja uketi hapa.
Kuja uketi ili tufanye hiyo example.
Mlango wa 9 unasema ya kwamba Daudi alipofika Jerusalem alienda moja kwa moja mpaka kwa ule msichana.
Naam. Haleluya.
Kisha akamkaribia.
Akamkaribia.
Akafanya nini?
Akamkaribia.
Kisha akamwangalia kwa macho, macho kwa macho, kisha akamwambia maneno haya.
Naam.
Mchungaji.
Naam, Pastor.
Najua unajua maneno ambayo Daudi aliambia yule msichana, kwa maana wewe umesoma Biblia.
Naam. Biblia nimesoma na hayo maneno na yakumbuka.
Ndiyo.
Wacha niweze kuyapakua.
Ndiyo.
Umesema Daudi aliangalia ule msichana.
Alimwangalia macho kwa macho.
Kisha akamwambia haya maneno.
Akamwambia yale maneno.
Kusema ukweli mimi nakupenda. Nakupenda na sitaki kuacha. Si nilikwambia lazima nitakwambia hivyo. Si nilikwambia I have done what I told you. I love you.
Nakupenda pia na nimekubali kuwa wako.
Hebu ngoja kidogo. Mbona hii kitu inakaa ukweli?
Mwanadada, wacha nikuambie. Hii si kitu ya ukweli, ila tu ni maandiko ambayo iko kwa kitabu takatifu ya Mathayo.
Naam.
Hii tu ni mfano tunapeana ili muweze kuelewa.
Lakini pastor, hizo miaka zote nimesoma Biblia, hakuna verse yote niliona imeandikwa ati David alienda akaambia msichana nampenda.
Madam, kuna kuanga na hiyo verse. Ni kama we haujasoma kitabu cha Mathayo vizuri, haujapapanua, haujafanya uchambuzi wako vizuri katika kitabu cha Mathayo, kwa sababu kuna hiyo verse, ndio mchungaji?
Ndio.
Mchungaji, soma hapo palipana kuanga pameandikwa Daudi alibusu huo msichana.
Ndio. Moja kwa moja hadi mlango wa 9.
Wa 9.
Wa 9 unasema ya kwamba Vile vile baada ya Daudi kumwambia yule msichana anampenda, alimwangalia tena kwa macho, kisha akampiga busu.
Unasema vipi? Haleluya. Akampiga nini?
Akampiga busu.
Hakumpiga kofi?
Hapana.
Hakumpiga teke?
Hapana.
Alimpiga nini?
Busu.
Akampiga busu.
Kwa hivyo Daudi, ningependa umwangalie kwa macho, kisha umpige busu.
Naam. Nimwangalie tena, Nimpige busu.
Piga busu.
Hapana. Hapana. Nimekataa abadan katan. Nimekuwa nikiwapuuza sana nyinyi wawili. Nimekuwa nikiwapuuza sana, lakini mmenifika shingoni. Mwanzo wewe hauwezi mbusu msichana wangu.
Si mimi nambusu. Hiyo ni example, eh?
Na si mimi nambusu, Daudi ndiye anampiga busu.
Example gani?
Daudi ndiye anampiga busu.
Hakuna mfano hapa.
Hii tu ni mfano. Huyu si msichana wako. Huyu ni msichana ambaye ametoka katika kijiji cha Jerusalem.
Mchungaji.
Ndio. Yes.
Mchungaji.
Praise the Lord.
Babe. Babe angalia. Babe, nimefungwa hiyo verse yenye pastor amesema anasoma na nikiangalia kwa Biblia yangu hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Hakuna.
Angalia.
Hebu nione. Hebu nione.
Pastor, kulingana na venye naona ni kama message imefika.
Ndiyo mchungaji. Ishafika.
Wameshaelewa neno mpaka wanataka kujisomea Biblia.
Wameshaelewa.
Washaelewa. Roho anasema tukahubiri kwa jirani.
Twende basi.
Niongoze na wimbo wa kutoka tafadhali.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu we.
Amen.
Tembea na Yesu.
Hapana. Wachungaji, si mmekuja hapa kuhubiri?
Tumekuja kuhubiri.
Salama kabisa.
Lakini mnasema
Ngoja. Mlikuwa mmekuja hapa kutuhubiria. Wacheni mwanzo nikonfirm neno, alafu sasa ndio mzidi kutuhubiria zaidi.
Roho anasema tukahubiria Baba Otieno.
Hamna kitu kama hicho. Hadi mmalize kutuhubiria hapa, ama vipi?
Si ndio? Si mlitumwa hapa na Mungu?
Ndio.
Kwa hivyo lazima mkamilishe kazi mlioianzisha.
Mungu alitutuma tulete hii neno, lakini nyinyi mko na yenyu.
Mko na neno yenu, wacha tukahubirie Baba Otieno.
Hamna kitu kama hiyo. Mmekuja hapa kuhubiri. Wacha mwanzo nikonfirm neno ili mzidi kutuhubiria zaidi. Ndio.
Aya, angalia.
You think say they wise?
Ai, kwani stima zimepotea?
Hai. Ni kama hawajalipa token.
Hawakuwa wamelipa token hawa.
Na bado hawajatoa sadaka.
Na stima zinapotea.
Hai.
Hii ni pepo ya giza. Tunakemea pepo ya giza.
Pepo ya kuzimu.
Pepo ya kuzimu.
Tunaikemea.
Hiyo ni nini?
Hai. Mama Chantel.
Eh?
Mama Chantel. Hapa nje kuna stima hapa Mama Chantel. Hapa nje kuna stima lakini
Na haiwezi kuwa token.
Haiwezi kuwa token. Hapa nje kuna stima. Hapa nje kuna stima Mama Chantel.
Ah.
Mama Chantel. Hawa wachungaji wameenda wapi hawa?
Kai.
Eh? Wameenda wapi wachungaji?
Sijui, ni kama wametoroka.
Ama wametoroka? Wametoroka wachungaji, si ndio?
He.
Lakini Mama Chantel, nikuulize. Hawa wachungaji walikuwa nia gani huku?
Hata mimi ndio najiuliza. Ama ni wezi?
Lakini kama ni wezi, mbona hawajaiba chochote hapa na yeye nyumba? Hawajaiba kitu, walikuwa nia gani hawa? Eh? Hawa wachungaji walikuwa nia gani kwa hii nyumba?